Jehova Mungu, na litukuzwe na kuhimidiwa tena na tena jina lako takatifu. Wastahili wewe kutukuzwa, Mungu uishie milele. Ishara zako, matendo yako daima vyapita lugha kutamkwa kwetu. Hivi ndivyo ninavyokusihi kwa mara nyingine tena. Weka maneno yako katika kinywa hiki cha udongo ulichokiumba kwa kusudi la kupitisha yale yaliyo ya kiungu, ili kwa kutamkwa kwa sauti ya neno lako kufungamanishwe na yale yote yaliyo uponyaji, wokovu, kuinuliwa na kufunguliwa kwa maisha ya wote wanaokungojea wewe kupitia nguvu katika neno. Hata ikawa ya kwamba yote akiisha kunenwa na yote akiisha kutendeka, wewe tu ukawe ndiwe Mungu utakaye tukuzwa kwa yote. Asante, maana kwa mara nyingine tutauona tena uaminifu wako vivyo, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Ninakusalimu mpendwa msikilizaji katika jina la uweza la Yesu Kristo. Mimi ni ndugu yako Bishop Dr. Manasseh DM kutoka ENCC Mji wa Bwana, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Utafanya vema kabisa tena kwa mara nyingine ukiwataarifu watu wawili watatu kwa kadri ya neema ya Mungu ilivyo juu yako, wataarifu ya kwamba nguvu katika neno na Bishop Dr. Manasseh iko hewani tena, nawe utakuwa tayari kabisa kufanyika baraka ya milele katika maisha ya mtu. Kwa wale ambao umeambatana nami kutokea umbali fulani, imekuwa ni jambo lililo wazi na lililo dhahiri sana kwako sasa kwamba sineni habari zinazomhusu Mungu tu kama habari zinazomhusu Mungu, bali na kukutanisha na huyo Mungu ambaye habari yake unaisikia. Hatuongelei habari za Mungu tu ambazo zimebaki kwenye kumbukumbu ya nakala za vitabu. Tunanena habari ya Mungu tunayeishi naye, na huyu ndiye mzigo wa moyo wangu, ni kuona kwamba umekutana naye, unamwabudu na kumuishia, na yote yaliyo wema na fadhili zake hayaondoki katika maisha yako. Uwe tayari tena jioni hii ya leo kupitia nguvu katika neno. Juma hili tuko katika hatua za mwishoni kabisa kuwa na maandalizi ya juma letu la kiunabii ambalo linaanza mara tu Jumatatu ijayo, na hii ni majira ambayo mimi pamoja na familia yote ya Mji wa Bwana tunakaa magotini kwa kufunga tukimngojea Mungu kwa majawabu ya maisha ya kila mmoja wetu na sisi sote kama familia, taifa na maisha ya wale ambao wako mbali wanaotuhusu. Nanena hivi ili wewe ambaye unajua ya kwamba haya ninayonena ni mambo yanayokuhusu kwa hakika, uichukulie hii kuwa ni fursa ya wewe kuja kuambatana nasi, na wala si kwa sauti yenye kunena kuashiria kudhihirisha namna yoyote ya majivuno au kujiwekea upekee ya kwamba nini kinaendelea katika familia hii ya Mungu. La hasha, ni kukupatia wewe fursa ya kuona mlango wa yale yaliyo sahihi unayoweza kuambatana nayo katika kila mwisho wa mwaka. Inapofika Novemba, Desemba, mimi pamoja na familia yote ya Mji wa Bwana hukaa magotini pa Mungu kwa muda wa majira ya siku zile 40 ili Mungu kutupa ratiba ya mwaka unaofuata unakujaje. Maana ndivyo alivyonena, niulize kwa habari ya siku za usoni, niulize kwa habari ya watoto wangu, niulize kwa habari ya uumbaji wote, naam, niagize nami nitatenda. Hivyo ndivyo ambavyo huwa tunapokea kalenda ya kiunabii ambayo hutujilia katika kila mwezi. Na katika kila mwezi kwa juma zima tunakaa pamoja ili kusimama katika malango ya nyakati. Juma hili linaloanza Jumatatu ijayo, na tutakuwa tunakutanika kila siku kuanzia Jumatano jioni, Alhamis, Ijumaa na Jumamosi jioni, na Jumapili tunafanya hitimisho asubuhi pamoja na dhabihu zetu na ibada ile ya meza ya Bwana. Juma hili ni juma la E Bwana, nitendee muujiza na unipe kionjo cha mbingu. Give me the taste of heaven, nipatie kionjo cha mbingu. Kama yale yaliyoko mbinguni hayangekuwa yanaweza kuwafuata wanadamu hapa duniani, hata Yesu Kristo mwenyewe hangekuwa na sababu ya kuja huku duniani, angetungoja kule mbinguni ndipo atupatie yale ambayo yanapatikana kule mbinguni tu. Hii ni pamoja na wale ambao wanasema kuna baadhi ya mambo kama wokovu haiwezekani kwa huku duniani. Kama Mungu angejua kwamba haiwezekani kuokolewa ukiwa huku duniani, ni mpaka uende kule mbinguni, huko huko ndio utakakookolewa, hangekuwa na haja ya kumtuma Yesu akufuate huku duniani, angekungoja kule kule ili akuokolee huko. Na hivi ndivyo ambavyo tunatambua kwamba kuna mengi yaliyo kionjo cha mbinguni. Yesu alipokuja akasema ufalme wa Mungu umewajilia, umewajilia, umewajilia. Na akasema ufalme wa Mungu unakaa ndani yenu. Na mara unapoona hivyo, anza kutambua ya kwamba kionjo cha mbinguni inawezekana. Kwa mtu kuishi ukifurahia maisha inawezekana. Kwa mtu kuishi ukiwa umeondolewa stress, una uona ule uzuri wa asubuhi iliyoletwa na Mungu kwa upya, kwamba mbingu zinashirikiana nawe katika yale ambayo mikono ya kibinadamu imekosa majawabu. Inawezekana. Na jioni hii leo nitakuwa nikinena nawe kuhusiana na baraka ya umande wa mbingu. Ni baraka ya umande wa mbingu. Nisome maandiko kutoka katika kitabu kile cha Hosea. Nitasoma Hosea sura ile ya 14 mstari wa 5 hadi wa 9, na baada ya hapo nitasoma kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 27. Mungu huyu ananena, nitakuwa kama umande kwa Israeli, naye atachanua maua kama nyinyoro na kuieneza mizizi yake kama Lebanoni. Matawi yake yatatandaa na uzuri wake utakuwa kama uzuri wa mzeituni, na harufu yake kama Lebanoni. Na wao wakaao chini ya uvuli wake watarejea, watafufuka kama ngano na kuchanua maua kama mzabibu. Harufu yake itakuwa kama harufu ya divai ya Lebanoni. Efraimu atasema, mimi nina nini tena na sanamu? Mimi nimeitika, naam, nitamwangalia. Bwana ananena, mimi ni kama mberoshi wenye majani mabichi, ndivyo Efraimu anenavyo. Kwangu mimi yatapatikana matunda yako, ndivyo anenavyo Mungu. Ni nani aliye na hekima naye atayafahamu mambo haya? Ni nani aliye na busara naye atayajua? Kwa maana njia za Bwana zimenyooka, nao wenye haki watakwenda katika njia hizo, bali waasio wataanguka ndani yake. Tazama yale yote yanayoendelea. Utele wa ustawi wa mtu unaanza na ufunguo wa mstari ule wa 5 unaosema, mimi nitakuwa kama umande kwa Israeli. Ndipo ustawi wote mwingine unafuata. Mwanzo sura ile ya 27 mstari wa 27 hadi 29. Hii ni baraka ya umande, ndiyo ninayomsihi Mungu aiachilie juu yako kabla ya kipindi hiki kuisha, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Ni baraka ya umande wa mbingu. Akakaribia akambusu, Naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambarikia akisema, tazama, harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Mungu na akupe ya umande wa mbingu, na akupe ya umande wa mbingu, na manono ya nchi, na wingi wa nafaka na mvinyo. Mataifa na wakutumikie, na makabila wakusujudie. Uwe bwana wa ndugu zako, na wana wa mama yako wakusujudie. Atakaye kulaani alaaniwe, na atakaye kubariki huyo abarikiwe. Atakaye kulaani huyo alaaniwe, na atakaye kubariki abarikiwe. Tazama maandiko yanachosema hapa, na hiki ndicho ninachotaka kunena nawe kwa uzito na umakini wote. Ambatana nami tafadhali. Hii ni kati ya yale ambayo ni nadra kusikika kama tu Mungu hajakupatia ufunuo wa kile unachokisikia. Mara nyingine tunaweza kuomba baraka ya mvua tele, baraka ya mvua za vuli, baraka ya mvua za masika, na baraka ya mvua za vuli na za masika, vyote kunyesha kwa wakati mmoja. Lakini iko baraka yenye nguvu ambayo tunaiita baraka ya umande wa mbingu. Hii ndiyo maana mara zote wakati wengine walipokea ufunuo wa kile wanachokuwa na fursa ya kuwa na the morning glory, Mungu alinena nami nguvu ya kuwako kwa the morning dew, nguvu ya kuwako kwa umande wa asubuhi. Hii inahusisha nguvu ya baraka ya umande wa mbingu. Ni nguvu ya baraka ya umande wa mbingu. Neno kama tulilolisoma kutoka katika Hosea 14 mstari wa 5 hadi wa 9 linadhihirika katika maandiko, yani katika Biblia mara 34 kwa Mungu kujitambulisha mwenyewe moja kwa moja kuwa kama umande kwa taifa la Israeli. Kwa nini ina umuhimu na uzito mkubwa kwa kiasi hiki? Wengi tunaosoma maandiko tunatambua ya kwamba Mungu alipoumba mbingu na nchi, akamuumba mwanadamu, hakuwa na mpango wa mvua inyeshe nchi katika nyakati zile za bustani ya Edeni na kabla ya gharika. Ardhi ilinyweshewa maji kwa umande wa mbingu tu, na kila kitu kilikuwa kiko sawa. Mvua ilinyesha kwa mara ya kwanza katika nyakati ambazo Mungu anaiadhibu dunia kuiangamiza kwa gharika. Na katika sura ya 8 ya kitabu cha Mwanzo utasoma namna ambavyo Mungu anarekebisha majira na nyakati mpya. Mara baada ya dhabihu ya Nuhu, Mungu anasema tangu leo majira ya masika, majira ya mvua na majira ya vuli na majira ya kiangazi hayatakoma. Majira ya kupanda na majira ya kuvuna hayatakoma. Kwa hivyo Mungu akaifanya kuendelea kunyesha mvua. Na hapa ndipo unapoanza kutambua kwamba mvua haiweko wakati wote wa mwaka. Mvua inakuwako katika majira na kwa vipande tofauti tofauti vya dunia kulingana na majira watu waliopo. Lakini sivyo ilivyo umande. Umande upo wakati wote. Umande unachokihitaji ni the conducive atmosphere, hali ya hewa inayohusika, hali ya hewa inayotakikana umande uwepo. Iwe ni asubuhi, iwe ni mchana, iwe ni usiku. Umande ukikutana na mazingira yaliyopo, umande upo. Hii inakwambia Hata mahala ambapo panaonekana kuwa ni pakame, umande upo, lakini umenyimwa mazingira yanayotakiwa kuhusika. Kwa hivyo hii inakwambia baraka ya umande ni baraka inayodumu majira yote ya mwaka, asubuhi, mchana, jioni, siku zote za maisha ya mwanadamu. Ndiyo maana ya fumbo hili, Mungu anaposikia fahari kujitambulisha kwamba mimi nitakuwa umande kwa Israeli. Na huyu ni baba wa Israeli mmojawapo ambaye ni Isaka, anapombarikia Yakobo akidhani kuwa ni Esau, ananena alipopata harufu ya mavazi yake akasema, harufu ya mwanangu mzaliwa wangu wa kwanza ni kama harufu ya konde ambalo Mungu amelibariki. Huyu Mungu na akubarikie wewe kwa yote ya umande wa mbinguni. Hakusema kwa mvua za mbingu, hakusema kwa mvua za vuli. Kwa nini? Ni kwa sababu ni umande unaoweza kuamua hatima ya maisha ya mtu. Ndiyo maana hata katika siku ambayo Eliya Mtishbi anasimama mbele ya Ahabu mfalme akimwambia katika sura ya 17 ya kitabu cha Wafalme wa Kwanza kwamba kama aishivyo Mungu ambaye mimi nasimama mbele yake, hakutakuwa na mvua wala umande, hakutakuwa na mvua wala umande. Angeifunga mvua tu peke yake, akaacha umande, watu wangeweza kusurvive, watu wangeweza kuwa na majawabu ya mambo, ingawa yangekuja kwa ugumu, lakini majawabu yangekuwepo kwa kuyatafuta. Ndivyo ambavyo Isaka mwenyewe anayembarikia Yakobo kwa baraka ya umande wa mbingu, alafu hataji mvua. Anajua kwamba kuna nyakati mvua ilikosekana, lakini ndio wakati ambao mzee Isaka alitajirika, akawa tajiri kuliko watu wote wa dunia yake ya wakati ule. Alipanda katika kiangazi, na Biblia inanena ya kwamba mwaka ule alivuna vipimo 100 kwa kila kipimo kimoja alichokuwa amepanda. Hii inakwambia juu ya hiyo nguvu ya baraka ya umande wa mbingu. Na msihi huyu Mungu ambaye amenipaka mafuta kunena nawe kwa ufunuo wa thamani ya namna hii, aachilie baraka ya umande wa mbingu juu ya maisha yako, juu ya familia yako, juu ya biashara hii, juu ya kazi ulionayo na juu ya afya yako. Pokea baraka ya umande wa mbingu katika jina la uweza la Yesu Kristo. Yote unaoyapokea yanaweza kuwa mvua za vuli ni sawa. Unaweza kuyapokea iliyo mvua za masika ni sawa, na mvua inyeshe na kuna baraka ya mvua. Lakini leo hii inanena nguvu ya baraka ya umande, baraka ambayo itakutendea nini sasa? Mambo haya saba tazamia kuwa ni mambo yatakayoambatana nawe kwa baraka ya umande. Nawe usiondoke kando ya redio yako, maana nakusudia kuomba nawe baraka ya umande juu yako juma hili ambalo Mungu anakuandaa ili akupatie kionjo cha mbingu. Kule mbinguni mwana kondoo ndiyo nuru yetu. Hakuna jua, hakuna mwezi, siku zote ni mchana, siku zote ni nuru, na hali ya hewa ni ya kuzaa matunda kwa mche ulioko katika madhabahu ya Mungu na katika mto unaotoa uzima kule mbinguni. Ni mto unatoa matunda tofauti kila mwezi kwa miezi 12 kwa mwaka, matunda tofauti watu hula. Na hapa ndipo unaweza kujiuliza kwamba tunahesabuje majira kule. Majira na nyakati viliumbwa kwa ajili ya mwanadamu, lakini nyakati zenyewe ambazo ni kuhesabu majira kulikuweko kabla Mungu hajaumba jua na mwezi. Maana jua na mwezi viliumbwa siku ya 4. Ndipo utatambua ya kwamba katika hesabu za umilele Mungu huwa na nyakati za mgawanyo wa nyakati huko huko katika umilele wake. Hii itakuwa ni wakati mwingine tutakapoongea topic zinazohusisha majira na nyakati.
Lakini baraka ya umande wa mbingu isikupite jioni hii ya leo. Baraka ya umande wa mbingu isipishane nawe jioni hii ya leo, kwani itakutendea nini? Baraka ya umande wa mbingu. Jambo la kwanza, baraka ya umande wa mbingu inazifungua mbingu na kuifanya nchi kuwa na upya, ili ikupatie wewe faida, ikupatie wewe yaliyo mema. Moja ya laana ambazo Mungu anazinena katika Kumbukumbu la Torati 28 ni pale ambapo maisha ya mtu yanaweza kukaa chini ya mbingu iliyofungwa. Mbingu yako ikiwa imefungwa, kinachokosekana cha kwanza ni umande wa mbingu. Hivyo unaishi chini ya kongwa la mtu aliye na roho ya maisha magumu, ya kila kitu unachokitenda hakifanikiwi, kile unachokizaa kinakufa, kile unachokitarajia hakikufikii. Mbingu zimefungwa. Kabla ya kufanya jambo lolote Yesu Kristo, jambo la kwanza alilolifanya ni kuhakikisha mbingu yake iko wazi, imefunguliwa. Ndivyo alivyoenda kwa Yohana Mbatizaji ili apate kubatizwa, naye alipoibuka kutoka majini, mbingu zikafunguliwa. Roho wa Mungu alikuja juu yake kwa ishara ya hua, na sauti ya Mungu Baba ikasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Mpendwa wangu ninayependezwa naye. Na hapa kwa wale waliofuatilia somo langu la mafuta ya kibali, ndivyo unavyoweza kutambua Mungu akiwa amekuridhia kwa mafuta ya kibali. Hapa Yesu hakuwa ametenda muujiza wowote. Hapa Yesu hakuwa ameanza huduma yake. Ndiyo kwanza alipotoka hapo, Roho Mungu alimuongoza nyikani, akafunga siku 40 ili ajaribiwe na Ibilisi huko. Lakini Mungu anashuhudia kwamba ninapendezwa naye. Kwa hiyo hali ya kumpendeza Mungu is a state of your heart, ni hali ya moyo unaobeba. Mungu anapokutazama anaona kila sababu ya kuachilia umande wa mbingu juu yako. Umande wa mbingu unapoambatana nawe, mara zote utaifanya mbingu yako kuwa wazi. Kwa nini ilikuwa ni muhimu kwa Yesu Kristo mbingu kufunguka? Tunaponena tofauti ya maandiko kati ya kitabu cha mwisho cha Agano la Kale, yaani Malaki, na kitabu cha kwanza cha Agano Jipya, yaani kitabu cha Injili ya Mathayo. Hapa kwa wale tunao study maandiko tunaelewa ya kwamba kuna kipindi cha giza cha karibu miaka 400. Hapa ndipo kunapotokea watu kama kina Antiochus Epiphanes walio najisi hekalu la Mungu, watu kama kina Yuda Makabayo waliopigania kwa upanga kutetea imani ya Jehova, wakauawa kwa maelfu mengi, lakini mwisho wa siku yale waliokuwa wakiyatetea yalisimama. Nini kinatokea? Watu hawa waliishi katika giza, nyakati ambazo Mungu hakusema nao kwa ndoto, hakusema nao kwa nabii, wala hawakujua nini wakifuate, mpaka wakati ambapo Yohana Mbatizaji amekuja, ndiye nabii wa kwanza wa Agano Jipya na wa Agano la Kale aliyekiunganishi, anayemtambulisha Yesu Kristo. Na Yesu Kristo ili aanze huduma yake kikamilifu, ili lazima mbingu zifunguke kwanza. Baraka ya mbingu kuwa wazi inayoachiliwa na kuchochewa na baraka ya umande wa mbingu, na ikae juu yako jioni hii ya leo katika jina la uweza la Yesu Kristo, na ikae juu yako. Jambo la pili, baraka ya umande wa mbingu itakutendea nini? Ni baraka itakayofanya nchi, yani ardhi, kutoa nguvu zake Ili ikuzalie yaliyo mema kwa utele, si haba bali kwa utele. Huyu ni mzee Isaka anapombarikia Yakobo, ananena mambo yenye nguvu kabisa. Ananena nini? Ananena ya kwamba hii nchi na ikuzalie wewe yaliyo manono, na nchi ikupatie wingi, yaani utele wa nafaka na mvinyo, wa nafaka na mvinyo. Mara zote nafaka hunena lugha inayoashiria kutoshelezwa kwa mema yote ya mahitaji ya mtu, na mvinyo hunena kutoshelezwa kwa yote yaletayo furaha. Mvinyo huwakilisha vilivyo furaha ya maisha ya mtu. Hii ni kwa sababu mtu anaweza kuwa na yaliyo tele, lakini hana furaha, hana amani. Ana account kwenye benki ile, ana account kwenye benki ile, ana account za dola kwenye benki ile, ana account za pound kwenye benki ile, lakini mwisho wa yote ni mtu ambaye ana huzuni, ana uchungu, anatamani kuyaondoa maisha yake. Mtu huyu, uchungu huu na huzuni hii ni kwa sababu amepata ya nafaka lakini hajapata ya mvinyo. Baraka ya umande wa mbingu inapoachiliwa juu yako, inaifanya nchi, ardhi, kutoa nguvu zake na kukutumikia wewe kwa kuachilia utele wake. Kwa wale ambao wamenisikia nikinena kuhusiana na ukombozi wa ardhi nyakati zozote, moja ya semi ambazo zimetoka kinywani mwangu si kwa uhaba ni kukudhihirishia ya kwamba kila alichonacho mwanadamu kilicho cha fahari, kila alichonacho mwanadamu kilicho cha kutamaniwa ni mazao ya ardhi. Una gari, gari limetoka ardhini. Una mavazi, mavazi yametoka ardhini. Una nyumba, nyumba imetoka ardhini. Una viatu, viatu vimetoka ardhini. Vyote ambavyo mwanadamu anasikia fahari kuwa navyo ni matunda ya nchi kumtumikia mwanadamu huyo. Nchi au ardhi hii ikikosa baraka ya umande juu yake, itazuia, itameza. Ndivyo ardhi ikitaka kumeza huweza kumeza chochote. Inaweza kumeza mradi wako, inaweza kumeza uzao wako, inaweza kumeza furaha yako, inaweza kumeza kibali chako, inaweza kumeza kila kilicho cha kutamaniwa usoni pa nchi. Ndipo unapoihitaji baraka ya umande wa mbingu juu yako, kwani hii itaifanya nchi kutoa nguvu zake ili kuzalie wewe yale ya nafaka na yale ya divai. Mungu mwenye enzi na akuguse kwa mguso wa mkono wake wa hakika, akupatie baraka ya umande wa mbingu tangu jioni hii ya leo, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Jambo la tatu, baraka ya umande wa mbingu itakutendea nini? Ni pale ambapo inachochea, kutaharakisha, kuchokoza mataifa ili yakutumikie. Kwa sura nyingine, watu usiowajua watakuheshimu. Baraka anayoitamka mzee Isaka hapa imekaa kwa sura yenye kushangaza. Anasema mataifa na wakutumikie, na makabila ya watu wakusujudie. Mataifa wakutumikie na makabila ya watu wakusujudie. Hapa anachomaanisha si aina ya kusujudiwa, kuabudiwa kama umekuwa Mungu, lakini kwa hakika ni aina ya heshima ambayo si ya kutafuta. Kuna watu ambao wangeonekana kuwa kama watu walio si lolote si chochote duniani, hawana chochote ambacho kingekuwa ushuhuda wa lolote.
Lakini wafalme wa mataifa wamewatafuta, wamewatafuta watu hao kwa sababu ya hiyo impact ya yale walioyatenda usoni pa nchi hii. Si jambo jingine linatokea mahala pa mtu kubeba baraka ya umande wa mbingu juu yako. Baraka hii na iwe juu yako. Nami nafurahia wakati ambapo maandiko yanatufungamanisha na mataifa kututumikia. Maandiko yanasema taifa lile lisilotaka kukutumikia hilo nitaliangamiza. Ndipo unapoanza kutambua ya kwamba chochote kinachomfanya mtu awe juu ya wengine si hila ya mwanadamu, si manipulative kind of life. Unaweza kutumia hila ukainuka ukakaa mahala pa juu pa kutamaniwa, lakini wale waliokusaidia kufanya hila ndio watu watakao kuporomosha na kukuondoa hapo. Unaweza kufanya hila kwa kukanyaga vichwa na utosi wa wengine ili wewe ubaki mahala pa kuwa juu, lakini uwe na hakika wameinuka watu kama kina Alexander the Great, wameinuka watu kama kina Hitler, wameinuka watu kama kina Gaddafi. Mwisho wa yote, watu kama kina Saddam. Mwisho wa yote, wale wale ambao walionekana kuwainua ndio hao hao walioinuka kuja kuondoa uhai wao, na mwisho wao ukafikia pabaya. Ni pale tu ambapo Mungu anaachilia umande wa mbingu ndipo hutimizwa yale ambayo hunenwa. Mungu anapokuinua utakuwa umeinuliwa, anapokuthibitisha utakuwa umethibitishwa, anapokubarikia utakuwa umebarikiwa. Naam, yeye ndiye ainuae wala hapana awezaye kushusha, na yeye ndiye ambaye humthibitisha mtu na wala hapana awezaye kufagia na kuondoa miguu yake. Baraka hii na ikutane nawe jioni hii ya leo katika jina la uweza la Yesu Kristo. Jambo la nne, baraka ya umande wa mbingu itakutendea nini? Baraka ya umande wa mbingu itakuinua na kukufanya kuwa mtu wa heshima na hadhi kati ya wale uliokuwa sawa nao. Hii naifurahia zaidi. Itakuinua na kukufanya kuwa mtu wa heshima na hadhi kati ya wale uliokuwa sawa nao. Ananena mstari ule wa 29, uwe bwana wa ndugu zako, uwe bwana wa ndugu zako, na wana wa mama yako wakusujudie, wakusujudie. Inashangaza hapa, uwe bwana wa ndugu zako. They are your brothers. Ni watu ambao mmezaliwa pamoja, mmekuwa pamoja, mmecheza pamoja michezo ya utotoni, mmesoma shule pamoja, pengine darasa moja. Hawa ni watu walio sawa nawe, na wao pengine wanaweza kuwa wamebarikiwa, lakini unapotokea wewe katikati yao wanasema huyu mwenzetu amebarikiwa. Mungu anakutofautisha na wengine kwa baraka ya umande wa mbingu juu yako. Ni baraka ya umande wa mbingu juu yako inayokuletea hiyo distinction kwamba wewe, ingawa tumesoma pamoja, lakini wewe mwenzetu ni tofauti. Kwa huyu ingawa wote tumepata training zile zile, lakini kwa huyu mwenzetu ni tofauti. Hapa ndipo unashangaza, mmegraduate wote degree ya sheria, lakini hawa wanakuuliza wewe zaidi kama umeadvance kuliko wao. Wanashangaa wote ni madaktari, mmekaa chini ya training zile zile wote pamoja, lakini wao watarifaa wagonjwa waje wakuone wewe. Hapa ndipo unapotambua kwamba sio vyeti vinavyoleta tofauti, sio tumbo lililotuzaa linaloleta tofauti, sio maisha ya watu ambao wao wenyewe Hawaelewi nini kinaweza kutokea kwa sababu ya nini walivyo navyo, bali ni kwa sababu moja tu, kuweko kwa umande wa mbingu juu ya mtu. Umande wa mbingu juu ya mtu. Umande wa mbingu juu ya mtu. Ndicho kilichokuwa kinatokea hapa kati ya Yakobo na Esau, watoto wa huyu mzee Isaka anayebarikia baraka ya umande wa mbingu. Mmoja aliachwa akaachiwa zizi lote la ng'ombe, na Isaka hakuwa mtu fukara, alikuwa tajiri. Huyu mwingine aliondoka akiwa na fimbo tu mkononi mwake, na maisha yake mpaka leo hii tunataja habari ya taifa linaitwa Israeli. Lakini Waedomi wana wa Esau walifutwa wakafutika wakaisha duniani. Ingawa zizi la ng'ombe, ngamia, kondoo, watumwa, utajiri wa watu kumwogopa Isaka lilibaki katika mikono ya Esau. Lakini iko wapi leo hii? Umande wa mbingu haukuondoka juu ya Israeli. Wamepigwa na kupigwa na kupigwa tena. Wale wanaofanya tembeleo kwa Israeli na Yerusalemu wanaelewa namna ambavyo Yerusalemu imebomolewa na kubomolewa na kubomolewa tena, lakini bado ipo. Israeli walipigwa wakatawanywa na Jenerali Tito mwaka wa 70 AD kwa karibu miaka 2000 wametawanywa duniani kote. Mpaka mwaka 1948 wamekusanyika tena. Umande haiwezekani utawanye umalize. Unaweza kuwa huuoni kwa macho ya damu na nyama, lakini haina maana kwamba haupo. Upo. Baraka ya umande na ije juu yako jioni hii ya leo katika jina la uweza la Yesu Kristo, ikuletee wewe tofauti. Wale mnaozaliwa pamoja na wale mnaotoka kijiji kimoja pamoja, wale mliosoma pamoja, hata wale unaosali nao, Mungu akupatie wewe baraka ya umande wa mbingu. Tano, baraka ya umande wa mbingu itakutendea nini? Ni baraka ya umande wa mbingu itakayokuhakikishia ulinzi wa Mungu. Ulinzi wa Mungu unakuwa preserved. Na hapa natumia neno preservation na sio protection. Kwa nini unakuwa preserved? Ni preservation ni kama vile viini vya content zinazowekwa labda kwenye soda au maji ya kunywa ya chupa, yamewekewa ulinzi ili yasichache, yasiharibike. Kwa hivyo ni baraka ya umande wa mbingu inayoachilia ulinzi wa tofauti juu ya mtu. Ndivyo anavyosema, atakaye kulaani alaaniwe na atakaye kubariki abarikiwe. Hii ni preservation. Unashangazwa mtu huyu anakaa mahala ambapo magonjwa yanawapiga watu, umande wa mbingu uko juu yake, magonjwa hayamgusi yeye. Umande wa mbingu uko juu yake, watu wanaeleweka kwamba huyu akikunenea mabaya, mabaya lazima yakupate. Anafungua kinywa chake anene yote, achanganye na vyote vilivyo tunguri, hirizi, hata kama awe ni nani, uko na hiyo divine preservation. Kwa umande wa mbingu mabaya yanapita mbali nawe. Ni baraka ya umande wa mbingu itakufanya uwe salama mahala wengine wanapopigwa na anguko. Jambo la sita ni baraka ya umande wa mbingu inayokufanya unabarikiwa kwa kiasi ambacho wewe mwenyewe unakuwa ndiyo baraka. Hapa anaponena anayekubariki na abarikiwe, anayekubariki na abarikiwe. Mpendwa msikilizaji, kuna watu unaweza kuwabariki wewe ukawa msaada kwao. Yaani unapokuwa baraka kwa mtu labda hajiwezi, ni mtu masikini, ni yatima, ni mjane, ni jambo jema kuwa baraka kwa watu hao. Lakini kuna watu ambao mara zote unapowagusa kwa baraka, ni baraka itakayoibuka kuanza kuambatana nawe. Hii ndiyo maana Mungu mwenyewe ananena kutoka katika Mathayo. Huyu ni Yesu Kristo Katika Mathayo sura ya 10 mstari ule wa 42, pale anaponena kuhusu yoyote yule ambaye anampokea mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki, ni Mathayo 10:41 42, ijara ya mwenye haki huyo itafuatana naye, na yoyote yule anayempokea nabii kuwa kama nabii, ijara ya nabii huyo itaambatana naye. Inamaanisha nini hapa? Inamaanisha wewe si mwenye haki, inamaanisha wewe una hatia, na unapompokea huyu mwenye haki, haki yake automatically inaanza kufungamanishwa na wewe. Kama huyu mwenye haki alikuwa akimuomba Mungu anapata majawabu, wewe unaanza kupata majawabu wakati huo huo. Hiki ndicho kinachokuja juu ya mtu anayebeba umande wa mbingu. Tazama kwa mwanamke anaitwa Mfoenike. Huyu ni mwanamke Mkananayo, au tungemwita mwanamke mjane wa Sarepta. Wote hawa wawili, mwanamke mjane wa Sarepta au mwanamke Mkananayo aliyekutana na Yesu mtoto wake ana mapepo. Hawa mmoja wao Yesu anamwambia kwamba ninyi kwetu sisi ni kama mbwa, haipasi kutoa chakula mezani watoto wakila na kuwapa mbwa. Huyu mama hakubisha utambulisho ule, alisema tu kwamba hata mbwa hula makombo yanayoanguka mezani pa bwana zao. Yesu aliiona ile imani, naye aliachilia uponyaji kwa mtoto wake. Mjane wa Sarepta, Mungu aliyekuwa anaitaabisha Israeli, yaani Baali katika nyakati za Eliya, ndiye makao yake ya hekalu na utambulisho wake ulikuwa unatokea katika kona za kaskazini mwa Israeli huko Sarepta. Lakini Mungu anamtuma aende kule Eliya, na Eliya anakaa kwa huyu mama akiwa na mkate wa muujiza na mafuta ya muujiza mpaka siku ambapo huyu mtoto wa huyu mjane alikufa. Na mjane huyu alimjia Eliya akamwambia, ni kwa sababu umekuja kwangu, Mungu wako amekumbuka dhambi zangu, amemuua mtoto wangu. Huyu mama hakuwa anaelewa kwamba ukifungamana na mwenye haki, haki yake inakuhesabia wewe haki, mabaya hayapasi kuja juu yako. Eliya aliingia chumbani na mtoto yule, akafanya maombi ya ufufuo na mtoto akafufuka. Na huyu mama anasema, sasa nimejua ya kwamba kweli wewe ni mtumishi wa Mungu. Hii inaanza kukwambia umande wa mbingu unakufanya wewe kuwa baraka, unakufungamanisha wewe na njia zitakazokufikisha mahala ambapo wale wanaokugusa kwa wema, ikiwa wanajua au hawajui unabeba nini, yale yaliyo baraka juu yako yanakuja juu yao. Wengine watakugusa kwa wema kwa kuongelea mema tu, hata ukiwa huyasikii, mema yanaanza kuwafuata. Wengine watakutendea kwa uzuri, kwa wema, mahala ambapo wewe hukujua kwamba wamekutendea kwa wema, mema yanaanza kuwafuata. Hii inaanza kukwambia nguvu ya baraka ya umande wa mbingu. Sio tu kwamba inakubarikia wewe, bali inakufanya wewe mwenyewe kuwa ndio baraka yenyewe watu watakayopokea. Jambo la saba na la mwisho, hii ni kukupa wewe hakikisho ya kwamba baraka ya umande wa mbingu huwa ni baraka ya kudumu. Hii ni baraka ya kudumu. It is a permanent blessing. Haiwezi kuwa retracted. Mzee Isaka alipoiachilia baraka hii, hata yeye aliyeitamka hana mamlaka ya kuigeuza. Mwisho wa siku alikuja kutambua ameiachilia hii baraka kwa mtu asiyekuwa sahihi. Alidhani anayembariki ni Esau, akatambua kuwa ni Yakobo. Akamwambia Esau, hakuna cha kufanya, kwa kweli huyo niliyemtamkia vile kubarikiwa atabarikiwa. Hakuna ninachoweza kufanya. Kwa nini? Ni kwa sababu baraka ile inaweza kutokea kinywani mwa huyu mpakwa mafuta, lakini ina mafungamano na mbingu. Haitoki kwa huyu, inatoka kutoka katika mbingu za mbingu zenyewe.
Unafanya nini kupokea baraka hii ya umande wa mbingu? Jambo la kwanza ni lazima uishi mahala ulipofanya mafungamano na madhabahu inayobeba umande wa mbingu. Zaburi 133, Biblia inanena ya kwamba tazama jinsi ilivyo vema na ya kupendeza kwamba ndugu wakae pamoja na kwa umoja. Hapa nanena na watu ambao huwa wanaweza kukimbilia mahala wanapoona umande umeonekana na hawana namna yoyote ya mafungamano na mahali hapo. Nanena mtu ambaye unapouona umande umeshuka, huo umande una mafungamano na wewe, na hii ndipo ianze kukupa wewe ufahamu wa kuwaepuka watu wote ambao wanakusudia kukutenga na mlima ambao una mtiririko wa kuachilia umande wa mbingu katika maisha yako. Lazima uweko mahala pa mlima wa umande huo na uwe umefungamana in unity. Ikiwa ni aina ya mtu ambaye una mbio za kukimbia huku na kule na kule na kule, wewe utajikuta umetoka katika jangwa na uko mahala unapoweza kufika pakawa na umande, lakini umande haukuhusu wewe, haukugusi wala hauwezi kuaffect maisha yako kwa namna yoyote. Jambo la pili, unafanyeje kupokea baraka ya umande wa mbingu? Uwe na mafungamano na huyu mwenye haki au nabii anayeweza kunena juu ya maisha yako. Tazama fungamano lililokuwako kati ya Isaka na Yakobo ili Yakobo apokee baraka ya umande wa mbingu. Alienda akaleta mawindo na Isaka akamkaribia katika kifua chake, akasikia harufu ya vazi la Esau, na hiyo ikatriga, hiyo ndiyo ikachokoza kile ambacho ni matamko ya kuratibisha kiunabii maisha ya Yakobo ili yaende kulingana na umande wa mbingu. Wakati ukiwa umetengana na mwenye haki huyu, umetengana, uko mbali na nabii ambaye amewekwa na Mungu katika maisha yako ili kuyaachilia maisha yako na kuyaratibisha maisha yako kwa sura ile ambayo angepasa yawe. Uwe na hakika ya kwamba maisha yako yatakutana na mbingu iliyochuma na nchi iliyo shaba. Kwako wewe utakuwa na ukame usiokoma. Naponena mafungamano naye, hakikisha mema yanatamkwa kutoka kinywani mwake kwa ajili yako, na yale ambayo ni mawindo yako yamekaa mezani pake vema, na maisha yako yakakutane na umande wa mbingu. Jambo la tatu na la mwisho, uwe na hakika ya kwamba umande huwa hauendi hovyo hovyo, lazima uende kwa kufuata patterns. Kuna mtiririko unaofuata. Ya kwanza mtiririko wa maono, ya pili mtiririko wa uongozi, yani leadership, na hapa ndipo kunapokwenda kwa kila mtu. Yananena ni kama umande ushukao katika kilele cha mlima Hermon, kama mafuta mazuri kichwani pa Haruni. Kichwa kinawakilisha maono. Maono huwaunganisha watu na maono huwatenganisha watu. Maono ya kule ambako familia hii inaenda, kama unaona wazi hupasi kwenda huko, maana yake automatically unakuwa umetengwa. Na tunapoongelea ndevu za Haruni, tunaongelea the leadership of the house. Hiyo familia, hiyo jamii, hiyo taasisi ina uongozi wake. Lazima kuweko na umande unaofungamanisha mawe ya uongozi huo, na ndipo mafuta yanashuka kwenda katika vazi hadi katika pindo. Kila mmoja anayekuja akagusa maisha ya watu hawa, umande unamgusa na yeye. Kwa nini? Kwa sababu mafuta na umande vinafuata pattern, haviendi hovyo hovyo, havikutani na mtu kokote kokote. Lazima huyu mtu awe amekutana na mafungamano ya pale ambapo umande unatua ili ukaguse maisha ya wengine. Moja ya fumbo la siri za baraka ya umande. Umande katika kilele cha mlima Hermon hauonekani, lakini chini ya mlima Hermon ndiko bubujiko linakotokea la vyanzo vya mto wenye nguvu, yani mto Jordan. Hii inakwambia nini? Umande ukiwa angani hauna nguvu, lakini ukienda ukawakuta wale walio viongozi hapa juu, Hauonekani kuwa kuna chochote cha maana, lakini tazama kwenye pindo lao, tazama kule kwa watu wanaosimama nao. Huko ndiko unakutana na nguvu ya matendo ya ishara ya ajabu, kwa sababu hawa wamekaa chini ya umande, wakiuona umande ili wao wawe mto wenye nguvu. Hii ni baraka ya umande wa mbingu. Yote huanza na Yesu Kristo. Kama wewe hujampokea Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tafadhali omba nami kwa kusema maneno haya: E Bwana Yesu, nafungua moyo wangu sasa na kukaribisha wewe. Tawala utu wangu wote, roho, nafsi na mwili. Naomba ufute jina langu katika kitabu cha hukumu, uandike jina langu katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Unifanye kuwa wako milele katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kama umeomba maombi haya, wewe umeokolewa tayari. Kumbuka siku ya Jumatano ijayo jioni, kila siku Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi jioni, tunakutana katika nyua za mji wa Bwana pale Mbezi kwa Msuguri, mahala mabaya siporuhusiwa kuharibu. Kwa yale ambayo nimekupa mguso wa kionjo chake cha umande wa mbingu, tunanena kionjo cha mbingu. Bwana, nitendee muujiza nipate kionjo cha mbingu, unipe kionjo cha mbingu. Juma linaloanza juma hili, mahala pa nyua za mji wa Bwana si mahala pa kukosa, bila kujali uko umbali gani. Kwa msaada zaidi waweza kuambatana nasi kupitia social media platforms. Katika Facebook ni ENCC Mji wa Bwana, na kwa wale wa YouTube nenda Hebron Media au andika Bishop Dr. Manasse DM, nawe ukakutane na yale yote yaliyo wema wa Mungu katika familia ya ENCC Mji wa Bwana. Tupigie au tutumie ujumbe, nasi tutakuhudumia kwa maombi, kwa ushauri, kwa maelekezo katika huduma za Mji wa Bwana kwa 0719 388 159. Hii ni 0719 388 159. Vodacom 0752 881 933. Hii ni 0752 881 933. Tigo 0715 24 20 24. 0715 24 20 24. Na Airtel ni 0687 22 77 17. 0687 22 77 17. Nataka kuomba kwa ajili yako kwa dakika moja, ombi hili la mwisho. Kumbuka, katika mji wa Bwana kama unavyosikia ndivyo utakavyoona. Weka mikono yako yote miwili kifuani pako kama ishara ya makubaliano kwa maombi haya, na tuombe. Jehova Mungu, wewe utakuwa kama umande kwa Israeli, naye atachanua kama nyinyoro katika Lebanon. Ndivyo utakavyofanya mbingu yake kuwa wazi, ndivyo utakavyofanya nchi kutoa nguvu zake na kumzalia matunda yale ya nafaka na yale ya divai. Uwe kama umande kwa Tanzania, uwe kama umande juu ya maisha ya msikilizaji huyu na familia yake na nyumba yake yote. Uwe baraka ya umande wa mbingu, baraka ile ile ya umande wa mbingu itakayomfanya kutofautishwa kati ya walio wengi wa watoto wa tumbo la mama yake, baraka itakayomtofautisha kati ya walio wengi waliosoma pamoja, baraka ya umande wa mbingu itakayomtofautisha hata mahala pa kazi, pa biashara na pa shughuli za maisha ya kila siku. Kwa kadri ambavyo anakuamini kupitia sauti ya nguvu katika neno, kukiwako na ijara yoyote mwenye haki uliyoiweka juu yangu, e Bwana, nakusihi iachilie iende juu yake. Kukiwako na matokeo yoyote ya sauti ya nabii uliyoiachilia juu yangu, e Bwana, iachilie naye apewe ijara ya nabii huyo katika jina la uweza la Yesu Kristo. Baraka ya umande wa mbingu na ikae juu ya utosi wa kichwa chake, hata ikawe ya kwamba katika wewe Bwana Akaone mdhihirisho wa kazi ya msalaba pande zote za maisha yake. Ni asante, maana hivi ndivyo ilivyotendeka kwa wewe, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako. Bishop Dr. Manasseh DM, ENCC, Mji wa Bwana. Shalom, shalom.